Amen, amen, amen. Hii ndio njia ya kuweza kuishinda dhambi ya zinaa kwa wepesi. Najua zipo dhambi nyingi sana. Wapo watu wanasema dhambi sio zinaa tu, dhambi sio zinaa tu. Ni kweli dhambi ziko nyingi sana, lakini dhambi ambayo imekuwa ikisababisha madhara ya wazi kabisa kwenye jamii sana sana utakuta ni zinaa. Mtoto mdogo tu akishajifunza, akishakuwa mzinzi, akishaanza uzinzi, anajiona yuko sawa na mama yake, anaanza kiburi, hasira za hapa na pale, ujinga, matusi ya nguoni, unakuta ogopi, watu wanauana, wanachinjana kwa sababu ya zinaa. Wanaume kutembea nje ndio unakuta wanauana vibaya sana. Sasa njia nyepesi ya kuweza kuishi bila dhambi ya zinaa, mimi naongea ni binti, sijaolewa, alafu sijakuwa na mahusiano. Kwa hiyo nikisema ni single, single bado hainitoshi, ni super single. I'm super single. Nasemea kitu ambacho nimekiona, nimekiweza katika mazingira mengi. Kwa hiyo mtu akisema kwamba ukiishi bila mwanaume huwezi kutuliza mwili wako mpaka awepo mwanaume au wewe unatumia njia mbadala, nitakuona, nitakushangaa, kwa sababu mimi kama nimeweza, basi hakuna mtu akunidanganya danganya na kuniambia kwamba mwili wa mwanadamu sijui huwezi kuishi bila zinaa sijui nini. Siamini na ninajua kabisa ni uongo, ni uongo. Na mimi ni mzima kabisa, mwili wangu ni mzima kabisa. Kama ni hisia zilikuwa juu sana, mawazo mabaya yalikuwa juu sana, ndoto chafu, kuota kujizini ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini sasa Mungu ameweza kunituliza. Sasa njia nyepesi ya kuishi bila dhambi ya zinaa, au kwanza kuishinda tamaa, kwanza epuka makundi, kwa sababu makundi, unapokuwa kwenye makundi, yapo makundi mengi ambayo ni kama mnakuwa mnajadili vitu vizuri, lakini mnavyoanza mwanzoni mnakuwa mnajadili kama vitu vizuri, lakini mkiendelea mbele mnasema, yule kaka yule, mimi hapana, yule hapana, yule mimi kama yule, mimi hapana. Sasa unakuta mwanzoni mnaanza kujadili kama mnajadili kitu kizuri, lakini baadaye mnavyoendelea mbele mnakuja kuanza kuongea vitu vya kipumbavu, vya kijinga ambavyo havina faida kwako na havina faida kwa mwingine. Lakini pia marafiki hapo hapo kwenye makundi, marafiki wasio wa mlengo wako achana nao. Ukuta rafiki ukikaa naye na kusimulia waliomtongoza, waliomzingua, waliozini nao, mimba alizotoa, achana naye, mweke pembeni. Na kingine, epuka kuangalia picha mbaya na wakati bado hatua yako iko mbali. Yaani sema picha mbaya achana nao. Unavyoshika simu yako, unavyoingia mtandaoni, pengine vinatuma vitu vingi mtandaoni, utakuta kuna picha utakuta nazo tifotati, bahati mbaya tu, lakini kwa kuwa hujavuka, hujaimarika, basi endelea tu wewe. Ukishika simu yako kama ni YouTube, ingia kuangalia wale watu ambao unajua kwa kuangalia hawa nitaweza, kwa kuangalia hawa nitaweza. Na baada ya kuangalia hao, basi yale maneno au yale zile picha za uchi, picha za ovyo, achana nazo, usiangalie sababu zinakupotezea muda wako. Yapo maelezo mengi sana, ikiwemo omba sana kwa kila siku. Usianze kukemea Mungu, navunja pepo la tamaa, navunja na kuteketeza. Hapana, wewe omba sana, ukitaka msaada wa Mungu na rehema za Mungu ziwe juu yako. Hizo ni njia chache.